Kwa swala la Mwijaku na Maua Sama, mimi ndo maana napendaga sana ama mashabiki zangu wanapenda sana kuniita Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Ni kwa sababu mara nyingi huwa najitahidi kutema madini, lakini pia kujitahidi kuzingatia maadili na miko. Sasa ndugu zangu kina Mwijaku, kina Doto Magari, kina Baba Levo, kuna vitu huwa wanavizungumza pasipo kuzingatia mipaka ya maadili. Umeelewa? Sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika. Vipo vitu ambavyo tunapaswa kuzungumza, lakini vipo vitu ambavyo hatupaswi kuzungumza. Huwezi kwenda kwenye social media ukaanza kumuita fulani malaya, umeelewa, muhuni, ni kumdhihaki, sababu huyu mtu huenda ana mchumba wake, ana wazazi, ana ndugu zake. Kwa hiyo unavyoenda katika mitandao ya kijamii na kuanza kumuita malaya, muhuni, mpumbavu, mwendawazimu, unamtengenezea sifa mbaya, na hakuna kitu kinachotembea kwa kasi kubwa sana kama tusi, kama kumuongelea mtu vibaya, ni kitu ambacho kinatembea kwa kasi kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa kaka zangu, ndugu zangu wakina Mwijaku, tujitahidi kuzungumza, wote tunazungumza, lakini tujitahidi kuzungumza katika lugha ambayo inakuwa haiwezi kumuuzi mwenzako. Yaani fanya chambuzi yakinifu, fanya chambuzi ambazo haziwezi kumkera mtu. Chambua, zungumza kitu ambacho kina fact, kina details, kina uhalisia.
Okay. Labda pengine hii kwako unaichukulia katika mlengo gani? Labda pengine labda Mwijaku amelipwa fedha ili afanye hivyo, au pengine kuna chochote ambacho pengine kama unakiona kwenye nje ya hichi ulichozungumza?
Nadhani kama amelipwa fedha kwa ajili ya kufanya hicho kitu, tafsiri ni kwamba huyu mtu anayemlipa hiyo fedha hamtakii mema, kwa sababu tuna serikali, tuna vyombo vya dola, you understand? Tuna TCRA ambao wanasimamia masuala ya mitandao, matumizi mabaya ya mitandao. Kwa hiyo Mwijaku atakutwa na tatizo la matumizi mabaya ya mitandao, kumkashifu mtu ama kumtukana, kitu ambacho kinakwenda kumgharimu. Huenda anaweza akafungiwa kuto kujihusisha na shughuli za sanaa, huenda anaweza akatozwa faini kubwa sana ambayo inaweza ikampelekea yeye kuporomoka kiuchumi, lakini pia huenda anaweza akakutana na kifungu cha kwenda jela miaka 2, 3, 4, 5, 6, inakurudisha nyuma. Mwijaku ni mtu ambaye ana familia, ana mtoto, ana mke, ni mtu ambaye ana kazi zake, ni presenter wa media, ni chawa, ana endorsement. Kwa hiyo unapopata usumbufu kama huu, tafsiri ni kwamba unaenda kupoteza hata zile endorsement ambazo uko nazo. Hakuna mtu ambaye atafurahishwa kuwekeza kwa mtu ambaye anakutana na story tofauti tofauti za kumchafua. Hayupo mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo tuchunge sana katika ndimi zetu ambazo tunazitumia kwenye kuzungumza. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi binafsi nakiona, matusi, lugha mbaya, lugha chafu ni vitu ambavyo vinatupotelezea riziki sisi ambao tunazungumza katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata wasanii ambao wana lugha chafu ama watu wote maarufu ambao wana lugha chafu wanajipotezea vitu vingi sana pasipo wao kujua, kwa sababu kuna kampuni na taasisi ambazo zinajielewa, kuna mashirika, kuna serikali pia. Wanapotaka kuja kuwekeza kwako matangazo uwatangazie, kuna vitu vingi sana wanavyoangalia. Imagine kuna wasanii wangapi ambao tunawajua ni maarufu lakini hawana endorsement, na ukimwangalia huyu msanii unaona hana sababu ya kutokuwa na endorsement. Kumbe unakuja kugundua background yake, tabia zake, namna anavyoishi katika jamii, lakini namna ambavyo ana behave kwa wasanii wenzake, namna ambavyo ana behave na kutumia mitandao vibaya, ndivyo vitu ambavyo vinamnyima riski na kutokupata endorsement. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wasanii, watu maarufu, hata watu wa siasa pia, ma presenters, hostes, tujitahidi sana kuzingatia maadili, tujitahidi sana kuchunga ndimi zetu, kuzungumza vizuri, kwa sababu kuzungumza vibaya kwa lugha chafu ni sifa, utavuma, utasikika na watu watakushangilia, watu watakufuatilia, lakini unapata umaarufu ambao hauna faida, umaarufu ambao hakuna taasisi ama kampuni yoyote ambayo inaweza ikaja kuvutiwa kuwekeza kwako. Kwa hiyo tuchunge sana, tujitahidi sana kuwa na lugha nzuri, lakini pia tujitahidi kuishi vizuri katika jamii ili kuvutia haya makampuni na mataasisi ambayo yanaweza kuja kuwekeza kwetu. Mwisho wa siku unafika mwisho wako, kama ni Mwijaku, kama ni Baba Levo, kama ni Doto Magari, kama ni Mr Pimbi, kama ni Harmonize, kama ni Rayvanny, unafika mwisho wako wa sanaa yako, kwa sababu kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Unavuna.
Mimi nilikuwa na kampuni fulani ililipa milioni 200, nilikuwa na kampuni fulani ile ililipa milioni 100. End of the day umepata pesa nzuri ya kutosha, umewekeza. Tunachukulia mfano mzuri, mwangalie Diamond Platnumz, mwangalie Rayvanny, mwangalie Harmonize, mwangalie Alikiba, waangalie akina Marioo, angalia namna ambavyo hao wasanii wanavyopata endorsement. Umeelewa? Ni namna ambavyo pia wanajitahidi kubehave katika shughuli, I mean, jamii pia. Kwa hiyo ni waase hao wenzangu ambao tunaingia kwenye sanaa, hususan wasanii wachanga, tujitahidi sana kuwa na lugha ambazo zitakuwa ni rafiki, lugha ambazo hata mtu kama anafuatilia interview au anafuatilia mazungumzo yako ama interview zako, basi anaweza kakaa na mtoto wake na binti yake na kijana wake na mama yake mzazi, wakaangalia kwa pamoja, wakaenjoy na wakafurahi. Lakini ukiwa na lugha mbaya, tafsiri ni kwamba kuna watu unaenda kuwamega ambao hawatakufuatilia. Kuna kundi fulani la watu unakwenda kulikosa kwa sababu ya lugha zako mbaya. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzingatia hivyo vitu.
Okay, sawa.